Sema dawa ya biashara, dawa ya biashara. Tumeona kuna watu wengine wanafanya biashara bila mafanikio, wengine wameanza kufanya biashara muda mrefu, wameanza kushughulika na biashara muda mrefu, wengine tangu 1998 mpaka leo wanaendelea kufanya biashara hiyo hiyo, lakini hakuna mafanikio. Tukajifunza, kabla hujajua hayo yote, kabla hujatafakari habari ya biashara unayofanya, lazima ujue hivyo vitu ulivyo navyo ni vya nani. Na tukajifunza katika kitabu cha Zaburi 24 mstari wa kwanza, neno linasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Kwa hiyo vyote tulivyo navyo ni mali ya Bwana. Lakini tukaendelea zaidi ya kwamba ili ufanikiwe kwenye maisha yako lazima uwe unamtolea Bwana, uwe unamtolea Bwana, umtolee Bwana zaka ambayo ni 10% ya faida yako, umtolee. Na tukajifunza wale wanaomtolea Bwana zaka wanafanikiwa, wanafanikiwa. Sivyo tu, hata wale wanaotoa sadaka wanafanikiwa. Tulisoma kitabu cha Malaki 3 mstari wa 8 hadi wa 9. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mungu anasema tumemwibia zaka na dhabihu, yaani zaka na sadaka. Na tukajifunza zaka inafanya kazi gani? Zaka inafanya kazi ya kuwatunza watumishi wa Mungu, yaani wachungaji wale waliojikita kufanya kazi ya Mungu peke yake. Ukiona mchungaji anafanya kazi ya uchungaji halafu anafanya na biashara, huyo hastahili kupewa fungu ambalo linatoka kwa ajili ya zaka, hastahili kupewa. Na wachungaji wale wanaohamasisha waumini watoe fedha nyekundu nyekundu, tulijifunza hiyo haitakiwi, haitakiwi. Utoe kile ambacho Mungu anataka utoe, sio ulazimishwe na binadamu. Sikia, na tukajifunza habari ya sadaka. Inatakiwa utoe kwa moyo, kile ambacho unacho utoe kwa moyo. Sadaka inatakiwa utoe kwa moyo, sio kwa kulazimishwa. Zaka yenyewe tumepangiwa tutoe 10% ya pato letu, yaani kama umepata faida 100,000 inatakiwa utoe zaka 10,000, na kama umepata faida 1,000 zaka inatakiwa utoe shilingi 100. Sio ulazimishwe na mtu utoe nyekundu nyekundu, haitakiwi. Mungu awabariki sana. Niwakaribishe kwa somo la leo, somo la pekee, somo ambalo lina kichwa kinachosema siku ambayo shetani atalia machozi. Siku ambayo shetani atalia machozi. Sikia, tumejifunza habari ya shetani, tumejifunza namna alivyoasi kule mbinguni. Alikuwa ni kerubi mzuri, alikuwa ni kiongozi wa malaika, lakini aliasi kwa sababu alikuwa anataka madaraka. Hivyo Mungu akamfukuza, na alipomfukuza mbinguni, moja kwa moja akashuka kwenye sayari ya dunia hii, na kwa mara ya kwanza alishuka katika bustani ya Edeni walikokuwa Haya yote yanayotufanya tuteseke, chanzo ni shetani. Sikia, utafika wakati na yeye shetani atalia machozi. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano, tunapoenda kujifunza somo la jioni ya leo, tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, ni siku nyingine tena tunajikabidhi mikononi mwako. Dhambi imetutesa kwa muda mrefu, lakini siku ya leo tunajifunza habari ya shetani atakavyoteseka. Tunaomba Yesu tusaidie katika somo hili tuweze kuelewa na tuwe makini tunapoendelea kujifunza somo hili. Tunaomba Yesu kawe pamoja nasi, malaika wazako walinzi wakatawale mkutano huu. Ninaomba kwa jina lako Yesu Kristo, amina.
Amina.
Sikia, siku ambayo shetani atalia machozi, utafika wakati shetani atalia machozi. Kwa nini shetani atalia machozi? Kabla ya hapo tuone, je, shetani anajua ya kwamba ipo siku na yeye ataangamizwa? Sikia, kama shetani anatutesa, tujifunze, shetani huyu ipo siku anajua ya kwamba na yeye ataangamizwa. Msomaji, soma kitabu cha Marko, Marko 1 mstari wa 23 na 24. Marko 1 mstari wa 23 na wa 24. Tuone neno linasema nini. Shetani anajua ya kwamba kuna wakati ataangamizwa. Soma,
Anasomeka.
soma kwa nguvu.
Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo chafu,
Sikia, unaposoma Marko 1:23 anaeleza kulikuwa kuna mtu mwenye mapepo katika sinagogi. Sikia, endelea rafiki.
akapaza sauti
Sikia, wakati Yesu amefika kwenye sinagogi hiyo, akamkaribia yule mwenye mapepo. Sasa yule mwenye mapepo, kwa sababu ndani yake mna mapepo, mna shetani amemkaa kwa muda mrefu, anasema akapaza sauti akasema,
akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti?
sikia, akasema tuna nini nawe Yesu Mnazareti?
Je, umekuja kutuangamiza? 25 anasema, na kutambua u nani, mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka.
Sikia, Biblia inaeleza wakati Yesu amefika kwenye sinagogi ndani ya kanisa, anasema akamwona mtu mwenye mapepo. Alipomwona mtu mwenye mapepo, yule mtu mwenye mapepo alipomwona Yesu, sikia, mapepo yalisema, tuna nini nawe Yesu Mnazareti? Umekuja kutuangamiza kabla ya wakati wetu. Sikia, wakati huo Yesu akamwambia, fumba kinywa na umtoke mtu huyu. Mapepo yakatoka. Sikia, mapepo yalijua ya kwamba Yesu amekuja kuyaangamiza. Kumbe shetani anajua kwamba ataangamizwa. Sasa kama anajua kwamba ataangamizwa, sikia, katika kitabu cha Marko 2 mstari wa 19 Biblia inasema nini? Marko 2 mstari wa 19. Kama shetani anajua kwamba upo wakati ataangamizwa. Sasa sikia, Yakobo 2 mstari wa 19, soma Yakobo 2 mstari wa 19, neno la Mungu linasema nini?
Panasomeka, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja,
Wewe unaamini ya kuwa Mungu
Watenda vyema,
Unatenda vyema unapoamini hivyo.
mashetani nao waamini na kutetemeka.
Mashetani nao wanaamini kwamba kuna Mungu, tena wanatetemeka. Kwa nini wanatetemeka? Kwa sababu wanajua upo wakati wataangamizwa. Sikia, shetani anajua upo wakati ataangamia, na ndio maana anaposikia jina la Yesu anatetemeka. Anaposikia jina la Mungu anatetemeka, kwa sababu anajua wakati ukifika na yeye ataangamizwa. Sikia, kabla ya kuangamizwa kwa shetani atapata mateso makubwa miaka 1000. Sikia, kabla shetani hajaangamizwa atapata mateso makubwa muda wa miaka 1000. Sikia, tangu mwanzo wa miaka 1000 mpaka mwisho wa miaka 1000 shetani atakuwa analia na kuhangaika. Yaani shetani atateseka kwa muda wa miaka 1000 akiwa anahangaika na kulia. Sikia, muda wa miaka 1000, tangu mwanzo wa miaka 1000 hadi mwisho wa miaka 1000 shetani atakuwa analia na kuhangaika. Sikia, je, ni tukio gani linaloashiria miaka 1000? Ni tukio gani linaloashiria miaka 1000? Sikia, Wathesalonike wa kwanza 4:16 na 17. Tuone chanzo cha miaka 1000 ambacho kitamfanya shetani awe analia na kuhangaika ni nini?
Inasomeka.
Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 16 na wa 17.
Anasomeka, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko
Sikia, anasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko
na sauti ya malaika mkuu
na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu,
na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
17.
Ndiyo,
Kisha sisi tulio hai
kisha sisi tulio hai tuliosalia
tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu
tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu
ili tumlaki Bwana hewani,
ili tumlaki Bwana hewani,
na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Sikia, mwanzo wa miaka 1000 ni tukio la kuja kwa Yesu mara ya pili. Wakati Yesu atakuja kwa mara ya pili, utakuwa ndio mwanzo wa miaka 1000, na tutajifunza vizuri juu ya miaka 1000. Kwa hiyo tukio la kuja kwa Yesu kwa mara ya pili utakuwa ni mwanzo wa miaka 1000. Sikia, wakati Yesu atakuja ndipo watu waliokufa watafufuliwa. Tutajifunza mbele. Sikia, je, ni akina nani watakaofufuliwa mwanzo wa miaka 1000? Ni akina nani watakaofufuliwa mwanzo wa miaka 1000? Ufunuo 20 mstari wa 6. Ufunuo 20 mstari wa 6.
Inasomeka, huo ndio ufufuo wa kwanza.
Ndio, huo ndio ufufuo wa kwanza.
Heri na mtakatifu Ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Heri na mtakatifu aliye na ufufuo huo wa kwanza.
Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu,
Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu,
bali watakuwa makuhani wa Mungu
bali watakuwa makuhani wa Mungu.
na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000.
Sikia, mwanzo wa miaka 1000 Yesu atakapokuja ndipo mwanzo wa miaka 1000 na ufufuo wa na Yesu, kwa sababu atafufua watu waliokufa na watu watakaofufuliwa mwanzo wa miaka 1000 ni wale waliotenda mema. Hao ndio watakaofufuliwa kwa ajili ya kuianza miaka 1000. Sikia, narudia, kwa sababu Yesu atakapokuja ndio mwanzo wa miaka 1000, na watakaofufuliwa ni wale waliotenda mema. Maana nasema heri hao watakaofufuliwa ufufuo wa kwanza, ili kuianza miaka 1000. Sikia, twende mbele tuone ni akina nani watakaofufuliwa mwisho wa miaka 1000. Kama tumeona mwanzo wa miaka 1000 watakaofufuliwa ni wale waliotenda mema. Sasa mwisho wa miaka 1000 ni akina nani watakaofufuliwa? Ufunuo 20 mstari wa 5. Ufunuo 20 mstari wa 5. Biblia inasema nini?
Inasomeka, na hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000.
Na wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Sikia, kwa sababu Yesu atakapokuja atafufua waliotenda mema. Hao ndio watakaoenda mbinguni pamoja na Yesu, na ndio watakaoanza miaka 1000. Sasa hawa waliokufa ambao hawajafufuliwa bado, sikia, anasema watafufuliwa wakati wa mwisho wa miaka 1000. Endelea kusoma.
Huo ndio ufufuo wa kwanza.
Huo ndio ufufuo wa kwanza.
Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Sikia, katika Ufunuo 20 mstari wa 5. Sikia msomaji wangu, naomba urudie kusoma. Biblia inasema nini?
Panasomeka, na hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000.
Yaani watu waliokufa hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Sikia, kwa sababu Yesu atakuja na watakaofufuliwa ni wale waliotenda mema. Sasa hawa wengine ni watu watakaobaki ambao hawatafufuliwa, ni wale waovu waliotenda mabaya. Hawa hawatafufuliwa hata itimie ile miaka 1000. Itakapoisha miaka 3.
Anasomeka Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo
Ufunuo 20 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ndio nasoma hiyo? Hapana, sio lenyewe. Ufunuo 20 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Panasomeka, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni
Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni
mwenye ufunguo wa kuzimu
mwenye ufunguo wa kuzimu
na mnyororo mkubwa mkononi mwake,
na mnyororo mkubwa mkononi mwake,
akamshika yule joka,
akamshika yule joka,
yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani,
yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
akamfunga miaka 1000.
akamfunga. Biblia inasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni. Huyo malaika alikuwa na mnyororo mkubwa mkononi mwake, kwa sababu anakuja kumfunga huyu shetani. Sikia, tutajifunza habari ya mnyororo. Mnyororo na maana gani? Sasa huyu malaika mwanzo wa miaka 1000 anakuja kumfunga shetani, kwa sababu yeye shetani ndiye audanganyaye ulimwengu. Anakuja kumfunga shetani, anakuja kumfunga shetani. Sasa sikia, mwanzo wa miaka 1000 tumejifunza ndiyo Yesu anarudi. Jambo la kwanza, mwanzo wa miaka 1000 tumejifunza jambo la kwanza ni tukio la kuja kwa Yesu ambaye atakuja kufufua watu waliotenda mema, kwa sababu atakuja kufufua watu waliotenda mema. Sikia, jambo lingine, wakati Yesu anakuja kufufua waliotenda mema, wale waovu watakufa. Watakufa kwa nini? Kwa sababu Yesu anapokuja na utukufu, ule utukufu utawaangamiza waovu. Utawaangamiza waovu. Tukio la kuja kwa Yesu. Yesu anapokuja utukufu wake utawaangamiza waovu. Sikia Zaburi 68 mstari wa 2. Zaburi 68 mstari wa 2. Biblia inasema nini?
Unasomeka, kama moshi upeperushwavyo ndivyo uwapeperushavyo wao, kama nta iyeyukavyo mbele.
Ndiyo. Soma kwa sauti afu sogeza maiki.
Kama moshi upeperushwavyo
Kama moshi upeperushwavyo
ndivyo uwapeperushavyo wao,
ndivyo uwapeperushwavyo wao.
kama nta iyeyukavyo mbele ya moto ndivyo waovu wapoteavyo usoni pa Mungu.
Ndiyo, ndiyo, ndivyo waovu watakavyopotea usoni mwa Mungu. Sikia, wakati Yesu anakuja kwa mara ya pili, wakati anakuja kwa mara ya pili, anasema kwa sababu ya utukufu alio nao waovu wataangamizwa, na wakishaangamizwa waovu wanabaki wale waliotenda mema. Sasa naomba tujifunze kwa kina zaidi ili tuweze Kuelewa vizuri. Ninaomba watu sita waje. Watu sita. Tunajifunza habari ya miaka 1000 na tumejua ya kwamba mwanzo wa miaka 1000 ni tukio la kuja kwa Yesu. Ni tukio la kuja kwa Yesu. Simameni wawili wawili, makundi makundi, makundi hayo matatu. Sasa rafiki, naomba unisomee kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:16 hadi wa 17. Tuone tukio la kuja kwa Yesu ndio mwanzo wa miaka 1000 na tujifunze kwa kina zaidi. Wathesalonike wa kwanza 4:16 na 17.
Yanasomeka: kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko
Sikia, Biblia inasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa malaika
na sauti ya malaika mkuu
na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu.
na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Sikia, sasa kuna watu waliokufa katika Kristo, waliokufa katika Kristo, anasema watafufuliwa kwanza.
17. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu,
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja katika mawingu. Sikia, Biblia inasema
ili tumlaki Bwana hewani,
sasa. Subiri, subiri. Sasa ninyi naomba mkae hapa, ni mfano tunawaweka kama ndio wafu. Naomba wazima hao walio hai, walio hai. Sikia, Biblia inasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa malaika na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, kisha sisi tulio hai.
ili tumlaki Bwana hewani.
Subiri, subiri, naomba uanze mwanzoni kuanzia 16.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
na sauti ya malaika mkuu
na sauti ya malaika mkuu
na parapanda ya Mungu,
na parapanda ya Mungu,
nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Jambo la kwanza litakalotokea wakati Yesu anakuja, kuna watu walikufa katika Kristo, yaani walikufa wakimtegemea Yesu. Sasa Yesu anapokuja, jambo la kwanza atawafufua wale waliokufa katika Kristo. Simameni, ninyi ndio mnafufuka wakati Yesu anakuja. Ehe,
17.
ndio.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia
Kuna wengine walio hai tuliosalia, kisha sisi tulio hai tuliosalia
tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu,
tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Sikia, wakati hawa waliokufa katika Kristo wanafufuliwa, anasema hawa walio hai hawatapaa kwanza mpaka hawa waliokufa katika Kristo wafufuliwe kwanza. Wakishafufuliwa, anasema
ili tumlaki Bwana hewani.
ili tumlaki Bwana hewani, yaani watapaa wote pamoja, ili wamlaki wote Bwana hewani. Sasa sikia, mimi hapo naomba mkakae kwanza, nitawaita. Naomba mkakae kwenye viti. Mungu awabariki.
Sikia. Kwa hiyo Yesu atakapokuja kutakuwa na makundi mawili yatakayopaa kwenda mbinguni. Haya makundi mawili ni wale watu waliotenda mema. Sasa kuna wengine walikufa katika Kristo, anasema hao watafufuliwa, lakini kuna wengine walikuwa hai wametenda mema, amesema wote watanyakuliwa pamoja katika mawingu ili wakamlaki Bwana hewani. Ni mwanzo wa miaka 1000. Sasa sikia, Ufunuo 20 mstari wa 6, neno linasema nini? Sikia, jambo la kwanza tumesema Yesu anaporudi atakaoenda nao mbinguni kwa ajili ya kuanza miaka 1000 ni wale waliokufa katika Kristo, anawafufua, na pamoja na walio hai wanaotenda mema, hao ndio watakao kwenda mbinguni. Sasa waliokufa katika dhambi, hao watabaki, hawataenda na wala hawawezi kufufuliwa. Sikia, katika Ufunuo 20 mstari wa 6 Biblia inasema nini?
Yanasomeka, huo ndio ufufuo wa kwanza.
Ndio, huu ndio ufufuo wa kwanza.
Heri na mtakatifu
Heri na mtakatifu
ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
ni heri aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Kumbe huu atakapokuja Yesu utakuwa ndio ufufuo wa kwanza. Kwa hiyo ana heri yule aliye katika sehemu ya ufufuo wa kwanza, ana heri. Naomba Mungu. Sikia, jambo lingine tumejifunza kwamba Yesu atakapokuja, kama kulikuwa kuna watu wametenda dhambi, kama kuna waovu, Yesu atakapokuja anasema wale waovu watakufa kwa sababu ya utukufu alionao Mungu. Kwa hiyo waliotenda dhambi, Yesu atakapokuja watakufa, watakufa. Hao hawataendelea kuwa hai. Sasa waliokufa katika dhambi, sikia, kuna wengine, makundi mawili ya kwanza ni wale ambao wapo hai wametenda mema. Kundi la pili ni wale ambao wapo hai wanatenda dhambi. Kundi lingine ni wale ambao wapo hai, ni wale ambao walikufa lakini walitenda mema. Na kundi lingine ni wale waliokufa lakini wametenda dhambi. Sasa kati ya haya makundi manne, kati ya haya makundi manne ya watu, wengine wamekufa, wengine wanaendelea kuishi. Sasa wakati Yesu anakuja, wale waovu watakufa, watakaobaki ni wale wema. Lakini tuliozika kwenye makaburi, watakaofufuliwa ni wale ambao walikufa wametenda mema. Kwa hiyo atakayepaa mwanzo wa miaka 1000 ni makundi mawili tu, kundi la walio hai wametenda mema na kundi la waliokufa walitenda mema. Sasa sikia, sasa tuone, je, hali ya dunia itakuwaje kipindi cha mwanzo wa miaka 1000? Hali ya dunia itakuwaje kipindi cha miaka 1000? Tujifunze kama hawa waliokufa kwa utukufu wa Mungu. Tujifunze, je, watazikwa au hawatazikwa? Tujifunze. Sikia, Mstari wa 23, 25 na 26. Yeremia 4 mstari wa 23, 25 hadi 26. Tuone, je, hali ya dunia itakuwa vipi wakati Yesu anakuja na hawa waliokufa kwa utukufu wake? Je, watazikwa au hawatazikwa? Kwa ujumla, na hali ya dunia itakuwaje? Majengo haya yataendelea kuwepo au yatafanywaje? Tuone. Anza kusoma Yeremia 4 mstari wa 23.
Inasomeka, naliangalia nchi, na tazama ilikuwa ukiwa,
Sikia, anasema naliangalia nchi na tazama ilikuwa ukiwa.
haina watu. Naliziangalia mbingu, nazo
Rafiki, soma vizuri, nenda kituo kwa kituo. Anza naliangalia nchi.
naliangalia nchi, na tazama ilikuwa ukiwa,
Ndio, naliangalia nchi na tazama ilikuwa ukiwa,
haina watu.
haina watu.
Naliziangalia mbingu,
Naliziangalia mbingu,
nazo zilikuwa hazina nuru.
nazo zilikuwa hazina nuru.
24.
Ndio, soma 25.
Nikaangalia na tazama hapakuwa na mtu hata mmoja,
Sikia, nikaangalia nikatazama, hapakuwa na mtu hata mmoja. Kwa hiyo Yesu anapokuja dunia hii itakuwa haina watu. Sikia, mwanzo wa miaka 1000, wakati Yesu anakuja dunia hii haitakuwa na watu, maana watakatifu wamepaa na waovu wamekufa. Endelea.
na ndege wote wa angani wamekwenda zao.
Na ndege wote wa angani, anasema akaona wameenda zao.
26.
Soma.
Nikaangalia na tazama shamba lililozaa sana limekuwa ukiwa,
Sikia, anasema nikaangalia na tazama, shamba lililozaa sana lilikuwa ukiwa,
na miji yake yote ilikuwa imebomoka mbele za Bwana
na miji yake yote ilikuwa imebomoka mbele za Bwana
na mbele za hasira yake kali.
na mbele ya hasira yake kali.
27.
Ishia hapo. Sikia, wakati miaka 1000 inaanza, kutakuwa hakuna watu, kutakuwa hakuna ndege, kutakuwa hakuna watu, kutakuwa hakuna wanyama. Sikia, maana wale waliotenda mema wameenda mbinguni, wale waliokufa katika dhambi wako makaburini, wale ambao walitenda maovu wakati wakiwa hai, Yesu anapokuja wanakufa. Sikia, soma mstari wa 24.
Panasomeka,
Ndio.
naliiangalia milima na tazama ilitetemeka, na milima yote ilisogea huko na huko.
Sikia, wakati Yesu anakuja anasema, naliangalia milima na tazama milima ilisogea huko na huko. Sikia, wakati wa kuanza miaka 1000, huu ndio mwanzo wa miaka 1000. Yesu anakuja, na anapokuja anasema waovu wanakufa, wanabaki waliotenda mema, na waliokufa katika Kristo wanafufuliwa. Na baada ya hapo anasema, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sikia, katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 2 neno linasema nini? Mwanzo 1 mstari wa 2 juu ya hali ya dunia itakavyokuwa wakati wa mwanzo wa miaka 1000.
Inasomeka, nayo nchi ilikuwa ukiwa,
Ndiyo, nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena ilikuwa utupu,
tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Sikia, wakati Yesu anapokuja dunia amesema itakuwa ukiwa, na maana ya ukiwa maana yake hakuna kitu. Sikia, hata majengo hayatakuwepo. Sasa sikia, kama kuna mashahidi wa Yehova wananisikia wanaosema Yesu atakaporudi sisi tutabaki kumiliki majengo mazuri. Sikia, wakati huo kutakuwa hakuna mtu, kutakuwa hakuna watu ambao wanaweza kumiliki mali za wenzao, maana dunia itakuwa ukiwa na majengo yote yatabomoshwa, hakuna kitu kitakachobakia. Sasa tuone hivi kuzimu ni wapi atakakofungwa shetani? Maana tumejifunza wakati Yesu anakuja, shetani atatupwa kuzimu, atafungwa mnyororo. Sasa sikia, kuzimu ni wapi? Tuone kuzimu ni wapi? Ufunuo 20 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Ufunuo 20 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Panasomeka, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni,
Ndiyo. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni
mwenye ufunguo wa kuzimu
mwenye ufunguo wa kuzimu
na mnyororo mkubwa mkononi mwake.
na mnyororo mkubwa mikononi mwake.
Mstari wa pili, akamshika yule joka,
Ndiyo. Akamshika yule joka, yule nyoka ya zamani
yule nyoka wa zamani, ambaye ni Ibilisi na Shetani,
ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000.
akamfunga miaka 1000.
Sikia, huyu malaika anasema alimtupa kuzimu. Kuzimu ni wapi? Sikia,
Mstari wa tatu
mpaka leo, sikia, tangu dunia ingie kwenye dhambi, Mungu alisema alimtupa shetani kuzimu, alimtupa kuzimu. Sasa na wakati huu, wakati wa mwisho wa mwanzo wa miaka 1000, anasema ya kwamba shetani atatupwa kuzimu. Kuzimu ni sehemu isiyokuwa na kitu. Kuzimu ni sehemu isiyokuwa na kitu, kwa sababu watakatifu watakuwa wamepanda kwenda mbinguni, waovu watakuwa wamekufa, na shetani atabaki peke yake kwenye hii dunia. Na mnyororo unaozungumzwa sio mnyororo ule wanaotumia kulimia ng'ombe, wanafunga kwenye nyoki, sio huo. Ni mnyororo ambao yani atakuwa hana kwa kwenda, hana kwa kwenda kuwadanganya mataifa, maana watu wote hawapo. Wengine wamepaa kwenda mbinguni na wengine wamekufa. Huo ndio mnyororo. Sikia sasa tuone wakati wa miaka 1000 watakatifu mbinguni watakuwa wanafanya nini? Mwanzo wa miaka 1000 watakatifu mbinguni watakuwa wanafanya nini? Wakorintho wa kwanza 6:23. Wakorintho wa kwanza 6 sio 23, 2. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 2 hadi wa 3.
anasomeka, au hamjui ya kwamba watakatifu watauhukumu ulimwengu?
Ndio. Sikia, Biblia inasema au hamjui ya kuwa watakatifu watahukumu ulimwengu? Ehe.
Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi,
Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na sisi watakatifu, anasema
je, Hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo?
Je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo?
Mstari wa 3.
Ndiyo.
Hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika?
Sikia, hamjui ya kuwa ninyi mtawahukumu malaika? Ishia hapo rafiki. Sikia, watakatifu tukifika mbinguni, anasema tutawahukumu walimwengu pamoja na kuwahukumu malaika. Watakatifu tutawahukumu hadi malaika. Sasa sikia, usichanganyikiwe. Ni malaika gani tutakao wahukumu? Ni malaika wale waovu waliotenda dhambi pamoja na Ibilisi. Kuwahukumu sio kwamba na sisi tutakaa kwenye kiti tunasema we malaika jitetee. Hapana. Tutasema mbele za Mungu anapowahukumu, hukumu zako ni za kweli na za haki. Hukumu zako ni za kweli na za haki. Sikia, tuone mwanzo wa miaka 1000 tumejifunza tutawahukumu malaika na walimwengu kwa kujua ya kwamba Mungu ndiye muumba wa mbingu na nchi na hukumu zake ni za kweli na za haki. Sasa sikia, je, mwisho wa miaka 1000 kutatokea na nini? Mwisho wa miaka 1000 kutatokea na nini? Ufunuo 21 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Panasomeka,
Ufunuo 21 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Biblia inasema tuone mwanzo mwisho wa miaka 1000. Sikia,
kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
anasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita,
kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita,
wala hapana bahari tena.
wala hapana bahari tena. Nasema hadi tatu. Endelea.
Mstari wa 2.
Ndio.
Nami nikauona mji ule mtakatifu,
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya
Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni
ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu,
kwa Mungu, umewekwa tayari
umewekwa tayari
kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa na mmewe.
kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa na mumewe. Sikia, Biblia inasema kisha nikaona mji mtakatifu ambao ni Yerusalemu unashuka kutoka mbinguni, umepambwa kama bibi harusi. Sikia, wangapi wanatamani kuona mji wa Yerusalemu unaposhuka? Sikia, sikia, tumejifunza Yesu anapokuja, jambo la kwanza atawafufua waliokufa katika waliotenda mema, atawafufua. Jambo la pili, atawachukua wale walio hai wametenda mema, wakati huo waovu wamekufa. Kwa hiyo ukiona wewe unauona mji wa Yerusalemu unaposhuka, ujue utakufa, utaangamia. Wale watakaouona mji wa Yerusalemu ni wale waliotenda maovu, maana wakati huo watakatifu watakuwa ndani ya mji wa Yerusalemu. Sikia, mji wa Yerusalemu ukiona unashuka halafu unauona, ujue unakufa, unaangamizwa kwa moto. Ila ukiona upo ndani ya mji wa Yerusalemu unaposhuka, ujue wewe umeokolewa. Haleluya!
Amen.
Wangapi wameelewa? Sikia, sikia. Je, tujifunze jambo lingine. Mwisho wa miaka 1000, jambo lingine kutatokea na nini? Kutatokea Nini? Ufunuo 20 mstari wa 7 hadi wa 8. Ufunuo 20 mstari wa 7 hadi wa 8. Utaruka, utaenda utasoma hadi mstari wa 14.
Panasomeka, na hiyo miaka 1000 itakapokwisha,
Ndio. Sikia, wakati huo miaka 1000 itakapokwisha,
Shetani atafunguliwa
Shetani atafunguliwa,
atoke kifungoni mwake,
anatoka kifungoni, kile kifungo alichokuwa nacho kwa muda mrefu, anasema atafunguliwa kwa sababu mji wa Yerusalemu unashuka. Anasema shetani atafunguliwa atoke kifungoni. Endelea.
naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi,
Na kwa sababu kuna wengine walikufa katika dhambi, hao nao wakati mji wa Yerusalemu unaposhuka, Biblia inasema watafufuliwa. Sikia sasa, wakati huo shetani anasema atataka awadanganye mataifa, awadanganye aseme nini?
Gogu na Magogu,
Sikia, atawadanganya Gogu na Magogu, yaani taifa na mataifa,
kuwakusanya kwa vita,
kuwakusanya kwa vita,
ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Kwa hiyo wakati mji wa Yerusalemu unaposhuka mwisho wa miaka 1000, sikia, shetani atafunguliwa atoke kwenye kifungo, na baada ya hapo watakatifu kwa sababu wapo ndani ya mji wa Yerusalemu. Sasa kitakachofanyika, waovu waliokufa watafufuliwa. Wakishafufuliwa, sikia, wakishafufuliwa shetani kwa sababu na yeye atakuwa ametoka kwenye kifungo, ataanza kuwadanganya tena. Anasema angalia tu, anasema atadanganya mataifa. Atadanganya kwa nini? Anasema waende kuuteka mji wa Yerusalemu. Sikia, wanapoenda kuuteka mji wa Yerusalemu, soma 14, Ufunuo 20 mstari wa 14.
Panasomeka, mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ni ziwa la moto.
Sikia, wakati mji wa Yerusalemu unashuka ukiwa na watakatifu, sikia, anasema hapo ndipo mwisho wa kifo. Anasema kifo kitatupwa kwenye moto. Sikia, kifo nacho kitakufa. Mwambie jirani yako, kifo nacho kitakufa. Mwana wa miaka 1000 watakatifu, mwisho wa miaka 1000 watakatifu wakiwa ndani ya mji wa Yerusalemu. Sasa wangapi wanatamani wawe ndani ya mji wa Yerusalemu wakati mji wa Yerusalemu unaposhuka? Wangapi wanatamani wawe ndani ya mji wa Yerusalemu wakati Yerusalemu inaposhuka? Mungu awabariki.
Amen.
Sikia, wakati tunaenda mwishoni, sikia, hivyo waovu watakufa kwa moto, ijapo watateseka kwanza, mwisho watakuwa majivu. Sasa kuna watu wanasema ya kwamba eti waovu watakufa milele na milele, yaani wao ni kuunguaga tu na moto, ni kuunguaga tu. Hapana, sio hivyo. Na kuna wengine wao wanasema kama ni hivyo ni afadhali nije kwa Yesu. Ni kweli ni afadhali uje kwa Yesu, maana waovu watakufa. Sasa hata waovu nao anasema hawataangamizwa, yaani miaka yote ni kuunguaga na moto, miaka yote unaunguaga na moto. Hapana. Sikia, kuna milele aina mbili, milele yenye kikomo na milele ambayo haina kikomo.
Soma unaposoma kitabu cha Yuda 1:7 anasema Sodoma na Gomora iliangamizwa kwa moto milele. Niwaulize, kwani mpaka leo bado inaangamizwa kwa moto? Sikia, kulikuwa kuna wafalme, kwa mfano Nebukadneza. Sikia, mfalme Nebukadneza kwa sababu walikuwa wanamheshimu sana, hata mtu ukiitwa kwa mfalme, sikia, walikuwa wanaitika, naam mfalme uishi milele. Swali, kwani mpaka leo mfalme Nebukadneza bado anaishi? Hapana. Watakatifu wataishi milele na milele, lakini waovu wataangamizwa milele, mwishowe wanakuwa majivu. Soma kitabu cha Malaki 4 mstari wa 3. Malaki 4 mstari wa 3.
Kunasomeka, nanyi mtawakanyaga waovu,
Sikia, Biblia inasema nanyi mtakanyaga majivu ya waovu. Ehe.
maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu.
Maana watakuwa majivu chini ya nyayo zenu. Sikia, wakati Yesu anakuja, watakatifu wakiwa ndani ya mji wa Yerusalemu, wale waovu kabla mji haujatua chini. Sikia, anasema Yesu atawaangamiza waovu kwa moto, atawaangamiza kwa moto. Na mji wa Yerusalemu utakapotua chini, waovu hawatakuwepo tena, shetani na waovu hawatakuwepo tena, kifo nacho kitakuwa kimekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jioni ya leo, wangapi wanatamani Yesu anapokuja waweze kuwa ndani ya mji wa Yerusalemu ili waweze kuishi milele na milele? Tusimame tuweze kuomba jioni ya leo. Sikia, kama unatamani kuwa ndani ya mji wa Yerusalemu mwisho wa miaka 1000, unatamani kuwa ndani ya mji wa Yerusalemu, unaweza ukasogea mahali hapa tuweze kuomba. Maana wakati huo dhambi na mdhambi vitakomeshwa. Shetani atakuwa ameangamizwa, kifo kitakuwa kimekufa. Ni furaha iliyoje ya kwamba kutakuwa hakuna kifo tena ndani ya mji wa Yerusalemu, kutakuwa hakuna magonjwa, hakuna vifo, hakuna shughuli zozote zinazotutesa kwenye dunia hii. Nikukaribishe tuweze kuomba. Nilipotoka kabisa, sasa narudi, nikakawia dhambini, Bwana narudi, narudi,
Narudi
nyumbani daima, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani. Jioni hii tunapoenda kufunga mikutano yetu, Mungu anatamani tujikabidhi mikononi mwake kila wakati, ili shetani asiendelee kututesa. Wakati wa mwisho Yesu anapokuja, tuwe miongoni watakaopaa kwenda mbinguni. Wangapi jioni ya leo wanasema, Mungu nisaidie na mimi nisikose wakati Yesu anapokuja? Nyosha mikono. Mungu awabariki sana, tuweze kuomba.
Baba yetu na Mungu wetu unaishi milele, jina lako litukuzwe siku hii ya leo tena. Tunaomba Yesu, endelea kutufundisha zaidi na zaidi kwa ajili ya tukio hili. Tunaomba ukae pamoja nasi Yesu, utakapokuja ukatuchukue, kwa sababu tutakuwa tumetenda mema. Tusaidie kwenye dunia hii tunapoishi tuweze kutenda mema. Hata kama tutakufa, Yesu tunaomba utusaidie tufe katika tumaini, unapokuja tena uweze kutufufua. Tunaomba Yesu, jioni ya leo wasaidie wakazi wa maeneo haya. Kuna wengine wanafanya biashara, tunaomba ukawasaidie biashara zao ziweze kuwapa manufaa. Wengine wanaomba kwa ajili ya jambo fulani, jioni ya leo ukawasaidie, ukawasikilize wanacho.